Kwanza walimu wenzangu, waombolezaji wote ambao wamefika hapa, nasema poleni sana. Poleni sana kwa kumpoteza mwalimu mwenzangu ambaye ni mwalimu ambaye alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule ya upili, ya msingi ya Lunao RC. Yeye kwa majina alikuwa anaitwa Fred Wabwile Lunani. Siku ya Jumatatu usiku mwalimu alipatikana kwa nyumba yake hapa saa 8 ya usiku akiwa ameuawa na watu ambao hawajulikani. Sisi kama walimu wa branch yetu ya Bungoma Kusini, kwa niaba yangu binafsi Bwana Ken Luketelo na walimu wenzangu wote katika eneo hili, tunataka kushutumu kitendo hiki vikali kabisa, nikisema ya kwamba mwalimu ameuawa kinyama. Mwalimu wetu ameuawa kinyama, kinyume na sheria ambayo nchi hii inahifadhi. Sisi walimu katika eneo hili tunataka kutoa wito kwa serikali, hasa polisi wetu wa hapa Bumula ambao wanaendelea kuchunguza kitendo hiki, chunguze kwa haraka tuweze kupata wale ambao walihusika kwa wakati mfupi uwezekanavyo, waweze kuwekwa mbaroni na familia yake ipate haki. Ndio. Hoye! Hoye! Walimu hoye! Hoye! Sisi walimu hatutalala mpaka wale watu ambao wapatikane. Ule ambaye aliua mwalimu asilale na familia yake. Asipate amani. Asipate amani.
The children is leaving behind. Si ni jambo la huzuni kabisa, si ni ukweli? Kwa hivyo mimi niko na huzuni kwa sababu nilikuwa mmoja wa watu wa mwisho walikaa na Fred tukakula chakula na yeye hapo Kasorina. Yeye mwenyewe akiniita nikiwa na marafiki zangu hapa, akitaka tuungane pamoja na viongozi kutoka hapa, hata vile tunatafuta huu uchaguzi ambao unakuja mbele. Fred ametaka tuwe na umoja wa hali wa juu. Wale walikuwa katika kikao hiyo mlisikia jinsi Fred alikuwa anasema. Huyu mtu amefanya kitu hiki, ametupiga vikali. But we are asking God that these people must not hide. Lazima wapatikane. Si ni ukweli? Hii kitendo hakichakuwa hivyo. Si tumezaliwa hapa Bumula. Tumekuwa tunaishi vizuri sana, si ni kweli? Sasa these are terrors that must be flushed out of their house. Na wewe ukiwa na mtoto ambaye ako na tabia kama hiyo, utamficha kweli? Si uende ueleza na polisi. Let us not just condemn the police here, but we must work with the police. If we want to get these culprits, lazima tujitokeze na tuende tueleze polisi, si ni kweli? Msiogope, kwa sababu jana nikiwa pale, nobody had written even a statement about the same. Tujitokeze tuende pale.